CCM oye! Kina mama safi. Jamani, awali ya yote kwanza mimi nipende kuwashukuru sana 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 kwa siku hii ya leo tunayoazimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tupende kumshukuru rais wetu Dr. Samia sana, tumeungana na yeye pamoja, akituona hata kwenye vyombo vya habari ajue tuko naye pamoja, tunamuunga mkono na yeye huko aliko. Pia tuweze kumshukuru mwenyekiti wetu wa umoja wa kina mama, Mama Chatanda, tunampongeza na sisi popote pale alipo, na sisi tuko nyuma yake, tunamshukuru sana jamani. Hii siku ya leo tumeweza kufanya maandamano na yamependeza, lakini kikubwa, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo na tuliyoiona sehemu kubwa tuliyotembelea kwa siku hii ya leo, nadhani tuliopita nao kwenye mawodi tumeona, si tumeona jamani? Ndio. Hospitali yetu ina changamoto kubwa, hususani maji. Maji ni changamoto kubwa kwenye hospitali yetu. Tumepita mawodini, kuna wanawake wamelala hawana hata mashuka, wanadai maji hamna ya kufua mashuka. Mmeiona hiyo? Sisi kama wakina mama, jamani, mama ukikosa maji utapika? Mama ukikosa maji utaoga? Lakini tumeingia wodi, wanawake hawana hata mashuka, wanasema maji yamekosa, hamna hata maji ya kufua. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa UWT umoja wa kina mama, niseme hili, nitahakikisha ndani ya siku chache maji yanapatikana Bomani. Pia tujenge zana ya kuwa tunakuja kutembelea wakina mama hospitalini. Unajua tunapokuja hivi wakina mama wanakuwa na angalau hata na changamoto kwamba kuna watu, kuna viongozi wako nyuma yetu, kuna watu wako nyuma yetu wanaangalia hili. Jamani, limenisikitisha sana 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 kwa tuliokuwa tunapita nao. Yani hata wewe kama hujapita useme kwamba ngoja utembelee mle wodini, inaleta huzuni mkubwa ndani ya wodi. Nakumbuka una mtoto amekojoa, amejisaidia. Yani hata wewe mwanamke usipooga siku moja inawezekana kweli? Jamani, hilo ni yani, mimi ni waombe waheshimiwa madiwani mnaotuwakilisha UWT, hebu fuatilieni hili. Ni kitendo kigumu sana kwa mama kukosa maji hata siku moja, hata dakika moja. Jamani, tulibebe waheshimiwa madiwani, mnavyotoka hapa, hili swala mlibebe kama mnavyojibeba na kujipenda na kuvaa nguo zenu zikiwa safi. Pia mshughulikie swala la mashuka. Hospitali haina mashuka, watu wanalala kwenye vitanda havijatandikwa, mwanamke ametoka kujifungua, yani ni ngumu. Tuombe sana ili swala UWT tulibebe, tulipeleke sehemu husika, tuone tunawezaje na sisi hatushindwi. Na pia kina mama wa UWT wilaya ya Tarime tujipange kwenye uchaguzi unaokuja mbele yetu. Tusiogope kitu. Usiogope mtu anakuja anakuwekea mziki eti anacheza. Hamna. CCM ni chama tawala. CCM tumeanza kutawala toka mababu zetu. Kwa hiyo kwa nini tuogope? Uchaguzi wa mitaa tujipange. Tena tujitokeze sana wakina mama. Wakina mama tusiogope, tusirudi nyuma. Tushawishi wakina mama huko waingie kwenye chama. Tushawishi wakina mama wa fomu, muda wa fomu ukifika wavute fomu za wenye viti wa mitaa. Tunatamani sana uchaguzi wa mitaa uongozwe na wakina mama peke yake. Hapo vipi?
Hapo sawa. Leo wote wana maadhimisho haya. Kwenye wilaya zingine wanafanya kazi kama hii ya kwetu. Leo sisi tumepanda miti, tumeona wagonjwa, tumeona watoto na tunaenda kuwaona wafungwa wanawake pamoja na watoto gerezani. CCM oye! Hii ndio tabia yetu sisi tuliopo hapa. Kule Bunda wenyewe wanapanda miti eneo la kujenga nyumba ya mtumishi.
Kule mjini napo wanapanda miti na kufanya usafi eneo lao. Vivyo hivyo Butiama, hivyo Musoma vijijini na wenyewe wanafanya hivyo hivyo. Niwapongeze sana wanawake wa mkoa wa Mara, hususani wanawake wa Tarime ambapo nipo mimi. CCM oye! Kwa hiyo hapa tumetawanyika mkoa mzima, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wote wako huko na mimi leo niko hapa. Niwapongeze sana wanawake kwa moyo wenu mliojitolea mpaka kufika. Tumepanda miti. Baada ya kupanda miti tumeenda kuona wagonjwa, tumeona watoto, mama waliojifungua. Lakini niendelee kumuunga mkono mwenyekiti kwa alilosema swala la hospitali. Nadhani madiwani mmesikia. Madiwani mpo? Madiwani wote viti maalum ni wawakilishi wa wilaya. Kwa hiyo hospitali hii iko chini yenu. Kwa hiyo muende mkahakikishe yale magodoro yanapatikana baadhi na mashuka. Madiwani yatawashinda hayo? Madiwani yatawashinda? Tunatoa siku chache hilo liwezekane. Na kila mwanamke hapa anajua jinsi mwanamke ukijifungua unavyokuwa. Sawa jamani? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani mmeona wenyewe. Wanawake ni wanawake, wanawake ni wana huruma. Wanawake wamejaliwa huruma. Ili tuwe na umoja na mshikamano, tuwe na huruma. Kwa sasa hivi tulikuwa sisi tuna agenda yetu ya kuongeza wanachama, wanawake kujisajili kwenye mfumo wa elektroniki. Nadhani hiyo imefanyika, katibu wangu ameniambia inaendelea kufanyika. Kwa hiyo niwapongeze kwa wote mliojitoa na wote mlioenda kujisajili. Nadhani mwaka huu nikisimama hapa nikisema waliolipa ada ni wachache sana. Naombeni mkalipia ada zenu, ndio uhai wa chama. CCM oye! Nirudi kwa hospitali. Yote tumefanya vizuri. Ila unapofanya kazi kuna changamoto. Changamoto moja ni ya hodini, mbili, changamoto kubwa ya hospitali hii ni maji. Hata wauguzi wanakiri maji. Tunamwomba mkuu wa wilaya huko aliko na kamati yake yote, na tunamwomba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii na kamati yake ya siasa waangalie kwa jicho la huruma hospitali hii kuhusu maji. Maji imekuwa ni changamoto. Bahati nzuri sisi wanawake tumeingia hodi ya mwanamke aliyojifungua. Tumeona changamoto ya maji ni kubwa. Yaani tunaomba hata reserve wao wanaweka yani maji ya akiba kwa ajili ya mwanamke anayejifungua. Mwanamke akijifungua hali yake inakuwa sio. Kwa hiyo tunaomba maji. Hapa leo tumekutana na uhaba wa maji. Huko walipo watusikie vizuri, watusaidie swala la maji hospitali ya wilaya. Na sisi kama UWT nadhani tutaondoka nalo, tuende tukafate, tuangalie wanaohusika watusaidie.
Angalau tukupe kazawadi kadogo, kapokee kwa moyo mmoja.
Mama wa wilaya Tarime wameona wakuonyesha namna gani wanakupenda.
Upendo.
Asanteni sana.